Kaya 56 katika mtaa wa Fumagila mkoani Mwanza hazina mahali pa kuishi baada ya nyumba zaidi ya 50 walizokuwa wanaishi kubomoka kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo kunyesha usiku wa kuamkia leo. Innocent Alois anatufahamisha.
Mtaa wa Fumagila katika kata ya Kishiri jijini Mwanza. Hali ya maisha kwa wakazi katika eneo hili ilibadilika ghafla jioni ya siku iliyopita baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha na kusababisha paa zikiacha nyumba na tofali kujitenga na kuta.
Ilitokea mvua yenye upepo mkali sana ikaezua nyumba yangu, kulikuwa na chakula ndani.
Yaani nyumba ziliezuliwa, lakini sisi tulinusurika pamoja na watoto. Watoto ndo nikawabeba tukakimbia nao.
Shughuli za kiuchumi zimesimama huku wengi wakipika, kula na kulala nje.
Nilikuwa nimeenda kazini, kuja kufika hapa nyumbani kakuta nyumba zote zimezuliwa zimeenda. Kabidi tu nijihifadhi hapa, nimelala nje.
Imeniletea majanga makubwa sana. Kuna vitu ambavyo vimeshaharibika tayari.
Kwa mujibu wa serikali ya mtaa, hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa, lakini msaada wa kiutu unahitajika.
Wananchi wangu hawana sehemu pa kuishi. Kwa sasa tumefanya utaratibu, tumeenda kwenye shule ya sekondari pale Fumagila, tumeomba madarasa mawili kwa wananchi ambao hawana pa kuishi, tuwahifadhi pale.
Tutafanya jitihada za haraka kuleta chakula ili kigaiwe kwa hizi nyumba zote 59 au kaya zote 56 waweze kupata chakula.
Hili ni tukio la kwanza katika msimu huu wa masika ambapo wakazi wa maeneo hayo na jiji la Mwanza kwa ujumla wametakiwa kuchukua tahadhari kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha.
Ujenzi uliokuwepo katika nyumba hizi haukuwa ule ujenzi bora au ujenzi wa kisasa. Tunasisitiza kupanda miti na tulishatoa maelekezo kwamba kila mitaa na kila kaya ihakikishe inapanda miche.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.